Nilipokuwa MCA hapa miaka 5, tulifanya naye kazi vizuri kwa heshima, na nimeona nikuje kumsaidia kumzika mume wake. Mwami, pole, sasa umepata jina lingine jipya na wewe ni mlinzi wa watu. Yesu akuongoze katika safari hiyo unapoomboleza mwalimu. Mwalimu, wakati watu walinifanyia ukarabati hapa Shamakhokho, yeye ni mtu mmoja alinipigia simu na akaniambia, "Beru, bado wewe ni kijana, Mungu atakupatia wakati mwingine." Na juzi tukiwa na huyu mwalimu Victor na walimu wengine wachache hapa, tulikuwa tunazika mwalimu Tom Shiraho retired, tukawa naye, na waliponiambia nikaribishe walimu wazungumze, yeye akapata nafasi ya kuzungumza kwa sababu walikuwa wanafanya naye kwa board kule Msuzu Primary. Ni uchungu sana, ni uchungu. Khali nuli mundu wi siasa niwamanya khumoloma malika khuli akashunyala khwitsamu ubole watukha mulongo tawe, shichira yakana malika umundu akwire busa narulaho khwitsi hano khubola pole. Mwami, wamesema nitumie akili vizuri. Nasema pole, Yesu akulinde. Niko na sadaka yangu hapa, shilingi 5,000 nitakupatia. Unajua sina kazi, lakini Mungu tu lazima atende kazi yake. Alafu pia principal wa Senende, Mr. Tom Shabisa, amenipatia shilingi 2,000 niongeze, nitakupatia, tufanye hivyo. Na Ken, wewe ni rafiki yangu, utaniona kando pia nikupange maneno ikuwe mzuri. Khulero ndakhamoloma butamanu. Bandu bama mukata Beru ikhuba shili rumulira khunimbola kenako. Mulekhe propaganda ibe. Nyasaye amulinde bosi.
Na wakati baba anataka kwenda Addis Ababa, Ethiopia, anahitaji Kenya ambayo iko sawasawa. Huwezi kwenda kujenga boma la mtu na lako linachomeka. Baba Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba tusameane, kama uko na makosa na mtu msamehe na mfanye kazi pamoja. Na mwambie viongozi ambao wanataka uongozi hapa Tiriki, wajue ugavana unafaa urudi ukuje Tiriki, kwa sababu hakuna vile utakuwa unatumikia wengine na kwako kunachomeka. Utashangaa kuna watu hapa wanaunga mkono ati ugavana urudi huko Bunyore. Hiyo ni mambo ya kushangaza sana. Na tuko tu watu watatu, tugawane hii kitu, tumalizane. Na wale watu wamebaki ni Tiriki. Kwa niaba ya Raila Amolo Odinga, nawapa hawa familia shilingi 500 ili waweze kubarikiwa.
Asante. Kwani wene undumi? Madam, niseme pole. Nilikuwa kwa planning committee nikawasilisha pia mchango wangu. Pia mimi ni mtoto wa mwalimu, nasema poleni walimu. Sisi watoto wa walimu, obvious baba alikuwa anatoka mshahara, tunajua tutakula nyama na mkate. Kwa hivyo watoto wa walimu, poleni, poleni sana. Nimalize nikisema hivi ndio nipeane hivi. Nimeona Madam ACC. Madam ACC, I want to address you please. Kuna hii njia ya kutoka Shamakhokho daraja. Yes. Shikali ndio nikubashera? Yes. Hiyo daraja imechukua muda mrefu sana. Kuna daraja ilianza huko Chamlongoji nyuma ya hii, na hiyo ilikamilika kitambo, watu wanatumia. Nataka niombe Madam ACC ukiwa hapa, contractor kama ameshindwa kazi, kuna contractors wengine. Wamama wanapitia Bumuyange, unakuta pikipiki imekataa kupanda, wanaanguka chini. Shikali ndio nikubashera? Sasa wakati ulikuwa unaniambia nikae chini, ungesema hayo maneno? Kama sivyo, mimi na marafiki wangu hawa kina Beru hawa, nitachukua jukumu turudishe mchanga kwa daraja huko na huku, ili magari yafanye nini? Yapite. Si inawezekana? Mwisho, kama tulichagua watu na hawataki kutufanyia kazi, sisi tunaongea kwa niaba ya wananchi. Mwisho, mumeona mkasa ule umetokea Nyeri County.
Wewe tu mzazi mzuri unachukua mtoto wa miaka 3 unapeleka boarding. Alafu wakati moto unawaka, ona tu vile hiyo video vile watoto walikuwa wanapiga nduru, hawana hata mtu wa kuwasaidia. Peleka mtoto boarding kama amefika kiwango fulani, si ni sawa? Bandu bayokaya babula bana. Nimalize nikisema ya kwamba Mheshimiwa Omboko Milemba alikuwa anakuja, lakini anasema pia nyuma, juzi alizika ndugu yake, pia nyuma amepata maneno mengine kwenda kushughulikia. Wale ambao mnasema tupatie viti, hawasaidii sisi, lakini mtu ametoka mbali na tunaona hata hasi zake, sadaka zake zinafika mpaka huko kwetu. Amefanya vibaya kweli? Sisi tutasimama na yeye. Asante. Shilingi 3,000.
Asante sana mwalimu. Kanisa letu tukufu ya Wapende, jamii ambayo imefiwa ya Mama Florence, walimu, utawala na wananchi wote, nasema Bwana Yesu asifiwe. Bandu banje sheritsi khumirembe, mirembe, mirembe. Mimi naitwa Collins Ayugu, nindi MCA wi Ibanja. Ndukhi hango hanu khwikhula halala na Mama Florence. Mama Florence, pole. Nditsi ni khwikhula niwe, njingi risala ya rambirambi hii family ya Ayugu yosi na bandu b'Ibanja, khwitsa khubola pole, mbola pole sana. Kwa walimu, chiefs and assistant chiefs na utawala wote, nasema poleni sana. To myself and my condolences is only to ask God to give you strength at this difficult. 10,000, bandu benye bang'we khachai hango hanu. Nokubaya, shimambe khuli bulayi. Likhuba lindi, nindi MCA shindi shipindi shanje sha khabiri kule Banja. Ne lo mundu oli nditsa hanu shimulano mulongo mundu ukhambulayi. Ndukhambulayi. Mulola ndina ndi indukha bulayi. Nakhati meta ibekhu ingali. Yabalanga ndina yeneyo? Yububunge. Shimunyabenda muboli. Na mimi nataka kuambia walimu, walimu wameteseka kwa miaka 15. The head teachers, I know myself. I was a CDF member representing the people of Banja. Saa hii CDF contract wanaleta shuleni milioni 50, wanaambia mwalimu, "Wewe saini tu." Lakini sheria inasema ya CDF, tukuwe na PMC. Hizo ni project management committees. Ne benyekhana bakhabe bana ba hango bayinzire tsikasi tsienetsi banyola khumiandu. Nokubaya? Sasa pia chiefs wetu wote hawa hawana ofisi. National government through CDF inatakana ijengee hawa machifu ofisi. Hawa machifu hawana maofisi. Hello? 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 Shimuboli metiro? Mimi nasimama kiti ya ubunge na nitamenyana na Gimose. Nenza khudila na Gimose mundu khu mundu. Ile Jaramogi alisema utafunga longi. Hello? Hello? Nyasaye abalinde koi.
Asante walimu wote, hata kama umeretire. Wanafunzi wa Musuzu, tafadhali tukuje tumuomboleze wote. Wanafunzi wa Musuzu, tafadhali tuharakishe.
It is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance
Oh, nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Imewekwa tayari taji. O, taji ya mwalimu imewekwa tayari taji. Taji imewekwa tayari taji. O, taji ya mwalimu imewekwa tayari taji. Taji imewekwa tayari taji. O, nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Wanafunzi tuketi, mtaitwa.
O, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Shule ya Msuzu tuketi, mtaitwa.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Shule ya Msuzu keti, mtaitwa.
O, taji imewekwa tayari taji.
Nataka head teachers, alafu the program will
Taji imewekwa tayari taji.
walimu tuketi wa Msuzu na wanafunzi.
O, taji ya mwalimu imewekwa tayari taji. Taji imewekwa tayari taji.
Victor Songole, head teacher Shirembe Comprehensive School.
Mirembe bosi, Ingara Erastus, Siaya.
Bosi, Shibira Francis, Bumuyange.
Mirembe bosi, Egrisha Majere, Olukhombe Comprehensive School.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Christine Muduya, mwalimu mkuu wa Chebunaywa Primary.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Evans Mutumbi, nikiwa mwalimu mkuu Saosi Comprehensive School, kama jirani na huyu ambaye amelala. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Overseer Linda Kaka, the acting head teacher, Msuzu Comprehensive. Thank you.
Libukana nende bikhuli bosi khushesa bosi mirembe. Nze nangwa Japhet Asogo, mwalimu mkuu wa shule ya Bishop Chebuka Vialo.
Mulembe bosi, khumira ni Avosa Luvai, head teacher wa Ndeche Special School in Luanda.
Mirembe bosi, Kaduka Dennis, ndi Shamakhokho.
Mirembe bosi, Wilson Peiwa, St. Elizabeth Erusui Girls Primary School representative.
Bwana asifiwe. Rose Kilasi, Kasavai Primary, Kakamega South, nyumbani ni Sabatia. Poleni.
Peace be with the departed soul of my brother. Niseme tu kidogo kwamba tulifunza na Mr. Makhaya being my brother in Kakamega County, mimi nikiwa Kakamega East. I'm Moses Shazima, currently the head teacher, Senende Comprehensive School. Rambirambi zangu kwa jamii. Asanteni.
Bwana asifiwe. Phyllis Hejeri, head teacher, Lososi Comprehensive School.
Yes, Bwana asifiwe. Kidavasi Herman Kefa, head teacher Musasa.
Kwa majina ni John Musalia, head teacher Kaimosi Demonstration.
Hamjambo, majina ni Christopher Aswani, head teacher wa Simbi Comprehensive.
Ayuku Hilary, Kipsigor.
Nami ni Abunyo Isaac, head teacher Gimarakwa, Kepsha Chair, Tambua.
Anebo Isaac, head teacher Shikomoli.
Lukango Elfas, head teacher Mwembe.
Kedogo Eunice, head teacher Kakamega County. Mwalimu Makhaya tulifunza naye Chebunaywa na tuliimba naye kwaya kwa Vihiga Teachers Choir. Na rambirambi zangu mzipokee.
Kwa majina ni Beatrice Muhalia, head teacher Kapsegeli Primary.
Kwa majina ni Mususi John, head teacher Kaimosi Friends.
Kwa majina ni James Mgadia, head teacher Gibdemesi, Tambua Zone.
Naitwa Diru Francis, head teacher Cheptulu.
Kwa majina ni Jane Mdola, head teacher Shipala.
Naitwa Nathan Muchela, head teacher Ikonza.
Moses Kea, head teacher Gemeni SS.
Naitwa Matendechero Wilson, head teacher Butiti.
Kwa jina ni Agnes Mulira from Irukose Comprehensive School.
Naitwa Laban Khadambi, head teacher, Kaptisi.
Ashio ya Danson, Erusui Boys.
Walter Chamko Uganda, head teacher, Kimomoi.
Bwana Yesu asifiwe. Shilongosi Charles, head teacher, Kosoyo, Nandi East Sub-County. Asante.
Anyika Milton, head teacher, Kumbo Primary.
Immaculate Lileji, head teacher, Kaptisi Special School.
Mirembe bosi, bananga Solomon Shibulu Busumu, Makhaya khwasoma naye Kamulukuywa 1974 up to 1979. Yali deskmate wanje, ndamubukula ya khandi khukhuba naye mpira. Rest in peace.
I'm Albert Anjiji Konzoro, head teacher, Mahanga Comprehensive School.
Henry Luova, Makuchi Primary School.
Asante walimu wakuu.
Hapo. Madam, take over.
Tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Tia ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Ni wewe mwenyewe uliyeumba ukaruhusu watutoke, mpendwa wetu. O Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Tukushukuru kwa yote, e Bwana.
Kwa mfano, Makhaya better than others, but you are here because he had an impact on your life and you want to honor that. I believe it isn't easy for us to say goodbye to such a charming teacher. Though the head teacher sitting at the helm of the school management, he was the most humble and approachable teacher. Occasionally, he would advise and motivate us at class level. Since his taking over as the head teacher, we have witnessed drastic changes, e.g., school fence lift, fencing of the school, improvement of the school mean score in the national exam, and the first ever school tour of learners and teachers. He loved sports and games that he supported us by acquiring balls, nets, and even feeding us. He is in the great books of the school for managing the music group to the Western regional level and the gymnastic group to the national, who took position 2. Today you can shed tears, he is gone, or you can smile because he has lived. Your heart can be empty because you can't see him, or you can be full of love that we shared. Today we can remember him that he is gone, or you can cherish his memory and let it live on. His memory will live on only if those who have remained alive to take up the mantle and walk in his footsteps. Msuzu Comprehensive School, we can do it together. We are an army. May his legacy live on. Let me end with this famous quote. Otherwise, feel welcomed. Kukhonye bana yaba. Rest in peace, JAM.
Thank you so much. We can have the students to sit down. I want to use this opportunity to welcome the senior principal, Imusuzu Secondary School. She has been close to us, helping us all through and using her bus. Thank you, madam.
Madhabahu ya PAG wote.
Patia nafasi kidogo. Yeah, wale ambao wote wamefika kwa kuomboleza, hamjambo wote, hamjambo tena. Kwa kweli ni kushangaa kwa sababu huyu jamaa tulikuwa naye tarehe 21 wakati tulikuwa Senende.
Wako hapa. Ile heshima tunaweza patia mwenda zake ni kusomesha watoto. Khusominye bana, ula James asominye bana, university ya Kaimosi. Tunaomba watoto wetu waende hapo Zaidi. Na nasema hivi kwa sababu na nataka tena kushukuru walimu kwa kazi mzuri mmefanya. The head teachers are very impressed. Ile show ya solidarity muonyesha hapa na jana na juzi, that was good. Teachers of Shamakhokho, nasema asante. Wale mmebaki nyuma, kila wakati nasema ukiona wenzako wakikimbia, kimbia kwanza, alafu ulizie huko ulikuwa unakimbia nini. So wakati wenzako wanatoa hii shilingi 100, toa, uliza baadaye kwa nini tunatoa hiyo pesa. Na nataka kushukuru wazazi. Wakati tulisema mgomo huko, kwa mara ya kwanza wazazi walikuwa na sisi. Lakini kitu imenishangaza, wakati tuliambia walimu waende shule, wazazi na watoto waligoma. Walimu walienda shule lakini watoto hawakuwa, wazazi hawakuwa. So nikashangaa mgomo ilikuwa ya walimu ama ya watoto? But nimefurahia sasa watoto wamerudi shule, tumerudi normal. It's unfortunate James has died kabla hajapata hiyo nyongeza kidogo. And I want to say, to beseech you, James, because silence means consent. As you go there, pesa yako kuna mtu atakula, because you are supposed to benefit from this. Go there na waambie Mungu, hata kama ingawaje serikali isikia kidogo, lakini walimu hatujaridhisha. And I know ukisema hiyo Mungu atasikia na atashukia kwa hii serikali yetu ijue walimu wako. Mwisho kabisa, nimeona DCC hapa, tulipewa sub county Tiriki East. Saa hizi wanaenda kuemploy walimu, askari, army. Kama wangekuwa wamepost DCC saa hizi huko Shaviringa, bakhaba baandike bana Wamisi kandi baandike bana hena Ishaviringa. Shikhuba khula bule. Hii ndio sababu tunahitaji viongozi wa kisiasa wenye wako na maana. Because ukikuwa na kiongozi wa kisiasa angekuwa ameenda kuongea na Madam DCC asaidie tupate nini? Sub county ingine huko. Na ikishapata hiyo sub county ingine, tuko na furaha sisi kama Hamisi sub county, tuko na ACC wetu. Tungetafuta yeye akuje na head akuwe DCC wa huko Shaviringa. Ndio wakati wanaenda kuemploy, we also do what? Employ. Mama ameongea maneno ya delocalization. Sisi kama LAT tulikataa hiyo maneno sana. When you delocalize somebody, umeharibu hiyo familia kabisa. Bila alisema kama Makhaya angekuwa hapa, pengine hangekufa. Na nikasema tena, kama retirement ingekuwa 55 years, Bukhaya angekufa kama amekula kidogo. Lakini tukasukuma 60. Sijui nia ya serikali ilikuwa tusifike 60 ndio wawache pesa ama shida ilikuwa nini? Ingawaje sheria ya serikali, na hii ni sheria ya serikali, inasema mwanaume akufe kwanza ndio bibi akufe baadaye. Hiyo ni sheria ya Kenya. Ndio sababu sisi wale wanaume wale viongozi wale civil servants, ukiangalia kwa payslip yako wameandika hapo WCPS, watu wanalipa ni wanaume peke yake. Inamaanisha Widow Child Pension Scheme, wanawake hawalipi, wanaume ndio tunalipa. Inamaanisha wewe ukufe, bibi yako abaki akitumia pesa na watoto. Ndio sababu serikali, hii ni sheria ya serikali, and I'm sure wenye wako watamalizia hiyo. Nimeona hapo kiongozi wetu Mr. Muiga, tunakupenda, lakini nakuambia wakati mnapitisha sheria, jua raia wanamwangalia. Kuna sheria zingine zinaumiza. Mmepana ushuru mpaka raia hata wamechoka. Juzi mmeona wakipitisha, ukitaka kipande ulipe shilingi 300. Ukitaka kama umepoteza kipande ulipe 1000 shillings. Na wanapitisha, si ndio? Hao viongozi ndio wanapitisha. Mimi nataka kuambia nyinyi, wakati watakuja kura kwako, mwambie akupatie 1000 umepoteza kipande ndio mpigie kura. Hapo ndio wanapitisha hiyo shiba. Si ndivyo? Mungu ambariki sana. Asante sana kanisa, tunamheshimu. Kila wakati huwa anasema wale watu wenye Mungu amebariki sana ni wahubiri na walimu. Na tena wale ndio amelaani sana. Karibu.
Asante sana naibu wa chief Kalwani Acting Senende. Majina yangu ni Senior Chief Senende Jeremiah Siai. Kwa niaba ya kata ya Senende twasema pole kwa madam kwa kifo cha mwalimu.
Wakubwa wangu wako hapa, sitaki kuwa mnenaji sana. Asante kwa wote ambao mlishughulika pamoja na kuja namna hiyo. Ni jina tu na mahali wametoka, alafu nitahitaji katika hali ile tuko na sub county representative ataongea Bwana Sote, alafu kuna yule wa county atapatia national, tupatie wakubwa wetu tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua muda mchache sana, tafadhali. Haya.
Kanisa la PAG, familia iliyofiwa na bosi wa mutukhi mirembe bosi. Mira bananga Hilary Sereda, Assistant Chief ya Cheptulu. Pole kwa familia.
Naitwa Bahati Yonga, Assistant Chief wa Kalwani.
Naitwa Kenneth Ndagala, naibu wa chifu wa Mulundu, Sabatia Sub County.
Naitwa Kenneth Kisa, naibu wa chief Ivola Sublocation.
Naitwa Nation Mrei, Assistant Chief Retire.
Majina ni Nduza Julius, Chief West Maragoli kwa Chavakali.
Kwa majina naitwa Kennedy Kinala, mimi ni Assistant Chief kutoka Gamalenga Sublocation, tena representative wa Hazina Sacco, ambapo mama ama chief wetu ni member wa Hazina Sacco, na mwenzetu akikufa tunatoa contribution ya sanduku ya 70,000, akiwa ni yeye mwenyewe ni 100,000, akiwa mzazi ni 30,000. Tayari nafikiria pesa zetu zimepokelewa kwa Fosa Sacco account yake. Asante sana, tunasema mzee alale salama.
Jina ni George Moshi, Assistant Chief Sereni.
Naitwa Fredrick Jehonga, naibu wa chifu wa Kibogi Sub-Location.
Evelyn Singa, Assistant Chief Kitago.
Linet Kome, Assistant Chief Gabudunyi.
All protocol observed. Praise the Lord. My name is Joan Salamba, Assistant Chief of Gimarako Sublocation. Madam received the condolences from the same sublocation. Thank you.
Ni Esther Milenja, Assistant Chief Jivovoli Sublocation. Pole kwa familia.
Lubare Humphrey, Assistant Chief Gimamoi.
Susan Aliuba, Assistant Chief Gavudia Sublocation, Sabatia.
Embode Phineas, Assistant Chief Gaiget, ambapo tunapakana na Senende pale Wengondo. Pole madam.
Bali wa Bali, Senior Assistant Chief Mut Sublocation. Pole madam.
Naitwa Seth Jiveti, Assistant Chief Makuti. Asante.
Esther Nikoche, Chief Shaviringa. Madam, wacha Mungu akutangulie na jamii yako.
Fancy Lihemo, Assistant Chief, Kipteme Sublocation, Acting Chief Tambua Location. Pole madam.
Kwa niaba ya Kapchengum Sublocation, pole Madam Florence. Jina ni Peter Mnai Kea. Asante.
Basi jina ni Julius Kurgat, Assistant Chief kutoka sehemu ya Nandi County. Nimefika mahali hapo niambia madam pole, na pia kwa niaba ya chiefs wote kutoka Nandi County wamesema pole kwa madam na familia kwa ujumla. Asanteni.
Lienze Respon, Chief Shamakhokho. Madam pole.
Mwalimu amefunza watu wengi. Mwanafunzi mmoja anaitwa Stanley Nyumiri ametuma.
Naitwa Harun Sote, nikiwa Assistant Chief wa Tigoi Sublocation. Kwanza, kwa niaba ya watu wa Tigoi Sublocation, ningependa kutoa rambirambi zao kwa boma hili, kwa madam kwa kumpoteza mzee. La pili, mimi ndio treasurer.
Kutoa rambirambi zetu kama ngao ama watawala kwa kiwango hiyo. Is a national chair, kindly. Njoo. Is called Principal Chief. Not just Principal Chief, but Senior Principal Chief of the Republic of Kenya. Wacha nitambue jina yake, yeye atakuja kuongea tu. Senior Principal Chief Mr. Walter Mukungu Buchere, karibu.
Thank you very much Bwana Amos Okaka ambaye ni
Yangu itakuwa tu kukaribisha mkubwa wangu Madam DCC, lakini kabla afike kuna kijana wenyu mwingine alikuwa anafanya na Madam Florence, alafu kwa sababu ya kazi mzuri ya walimu akakuja akajiunga na sisi. Karibu sana.
Madam DCC, kanisa ya PAG, Madam Florence na bandu bose, mirembe. Mirembe cha Amerika, mirembe chishibera. Mbola pole kwa niaba ya bandu biweru. Inze khula baboli ndamenya na munyanu nindi chifu Shamakhokho anda atio imberi. So saa hizi nafanya kazi Marakwet, Elgeyo Marakwet, abundu nabalanga ao Chebiemit, njia kwenda Kapsowar. Nurula Eldoret ukienda Kapsowar route kuna mahali panaitwa Chebiemit. Bala bili wene khuli binu, bala bili wene khuli Kebara ili weneyo khandi Koibarak. Khumbola tsa madam, Nyasaye alakhulinda, ubetsa mundu mutinyu na Nyasaye alakhuwa khulubira. Khulula khutsa shikhubola mang'ana ta, khubola tsa ndina munya mulinu muhenza bayinziri ba serikali. Shikila khutsa khuli khuhenzwangwa khuhindira ndina. Na munye nimuyanza khandi muhenze tsimoni tsindayi, khandi muhenze khuba bandu barula irwanyi bayindira muno.
Ni sawa tu pia. Asante sana kwa maongezi. Nimeona watu wametulia. Hiyo ni ishara ya kwamba ulikuwa unasema maneno mazuri. Sasa sisi vile ulisikia, sisi ni watu ya sheria. Sisi wale watu tunatumia akili vizuri. Sasa wakati mkubwa yangu yuko hapo, sina ajenda. So nafasi hii naomba nikaribishe mkubwa yangu Madam DCC akuje alete rambirambi zake. Karibu madam.
Asante sana ACC wa sehemu hii ya Shamakhokho, kwa kanisa, kwa familia, administration ambao wamekuja hapa, walimu na waombolezaji wote na viongozi wetu pia wa siasa. Hamjambo? Hamjambo tena. Tumekaa na tumeongea. Madam, hawa watu wote wamekuja kwa sababu yako, kwa sababu ya kazi ya mwalimu na pia kwa sababu ambayo umewafanyia, kwa sababu ni kazi yako ambayo umefanya. Leo tumekuja tu kutoa rambirambi, na mimi kwa majina naitwa Ruth Lorete, nimeleta rambirambi zangu mimi mwenyewe, nimeleta za Hamisi Sub County, nimeleta ya Vihiga County na nimeleta ya serikali yote ambayo ni employer ya Madam Florence. Msipokee, sisi tuko na nyinyi na sisi ni wale tumefiwa kama administrators. Najua walimu nyinyi ndio mmekuja na mmeongea. Madam, unajua venye mtu akifiwa ana feel namna gani. Umekuwa ukienda kwa mazishi ya wengine, umekuwa ukifariji wengine. Leo ni siku yako, tumekuja kukufariji. Vile wengine walikuwa na feel hivyo, sasa venye una feel ndio walikuwa na feel. Wakikuja kuandikiwa barua ya burial permit, wewe na sasa ndio uko kwa kiatu yao. Umesikia venye wamekuwa wakisikia. Najua bado uko kwa service na utaenda kuwahudumia vizuri zaidi ya vile ulikuwa unawahudumia. Kwa hivyo wananchi wa sehemu hii, najua mwalimu amefanya kazi nyingi na watu wameongea juu yake. Kama angefanya kazi hatungekuwa hivi, ama sehemu hii ingekuwa hivi, na hata madam angekuwa na ile nguvu nimemuona nayo. Nimeenda mazishi mingi, watu wanakuanga hawana nguvu, lakini yeye ako na nguvu, na nasema ni asanti kwa sababu ya hiyo nguvu, na najua ule alikupa nguvu ni nani. Umeona ya kwamba madam ametembelewa na watu wengi, na hata ile vikundi amekuwa nayo. Akianza kuongea alisema aliolewa kwa familia na bwana yake alikuwa ni mtu wa kuweka watu pamoja, na alikuwa ameingia kwa vikundi mingi wakati huo mwingine, lakini hali imefika inatusaidia. So pale imebaki ni kidogo, na ile tunaomba ni kwamba the contractor ambaye tunamuona bado ako kwa site aharakishe, ili hiyo barabara bridge ikiisha tutakuwa tunapitia wote. Mimi pia sina ndege, napitanga tu hapo na navumilia, na kila wakati nikienda kwa mkutano napeana hiyo shida yetu ya watu wa Hamisi, hii ya barabara hii ya kwenda Shamakhokho ili iishe. So hata mimi pia nakuwa affected, but we are working
To make sure that that road is complete, the bridge is complete. Hiyo ingine ni mambo ya ofisi ya DCC, inaitwa Shaviringa, inaitwa Tiriki East, ambayo Senende pia ni moja wao. Watu wa Senende wanataka sana sana DCC wao waletwe, ndio wanaenda kwa wapi? Shaviringa for services. Ni hivyo wananchi wa Senende, si itakuwa mzuri? Hata mimi pia nachoka kwa sababu area ni kubwa, ni kubwa, na ninaomba tutumiwe mtu haraka. Hiyo mambo yote iko kwa meza ya serikali yetu kuu, na wakati wowote tutapewa DCC wa hiyo sehemu. Na ningeomba vinyi, naomba kila siku ya kwamba tusiombe tu, na hata DCC akikuja hata hana ofisi, hana nyumba. Najua tukingojea mtoto tunangojea kama tumejitayarisha. How prepared are the community of Tiriki East to receive the DCC? Tuko na ofisi, tuko na nyumba. So ni vizuri sana tungojee, na akikuja asikuje tena kukaa kwa ofisi yangu hapo. Watu watakuwa tu wanarudi tena kuja kule Hamisi. So tung'ang'ane sana tukuwe na ofisi hiyo ya DCC wetu wa Tiriki East na hata nyumba yake ya kuishi. Ingine ambayo umeongea ni mambo ya ilikuwa nini, ni mlikuwa mmeniuliza ama imeisha? Najua msipokumbuka hata mimi nakaa chini. Inakuwa ni rahisi. Imeisha? Si ni kweli? Ndio tusikae sana. Hiyo mambo ya village elders mmeambiwa na chief, walikuwa kwa hiyo mkutano walihusika, na najua ya kwamba vile mmeambiwa ya kwamba village elders mtachagua nyinyi wenyewe. Na kuchagua kiongozi, najua kama ni kura inakuwa kitu ingine. Watu wanaanza kupiga kura. Utaona hata ma village elders hao wakizunguka kufanya kucampaign. Juzi nilisema ifanywe ingine pale chini, sehemu hii tu ya Senende, watu wakacampaign, wakaanza.
Sawa sawa.
Mama, Madam Chief na familia yako, pole. Waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nuli nubwongo bulayi. Tsisa tsitsire ndina khandi utsi mulwanzianza, khandi utsi mulwanzianza. Kama umetumwa kuja tu ujitambulishe, upeane rambirambi. Katika 2027 kalinda busa imbeli eyo. Kalinda busa.
Barende, bilwatsi na bikho ba hanu, mirembe bosi, mirembe khandi. Lwandi hanu shimoloma mang'ana ka kiongozi weru dawe, lwenu mamuchenya apati amoloma kaliena makamu yakhumoloma. Mukhana wenyu alangwangwa Winnie Majani, acherebere muluchendo, abere yitsanga. Shimwamanya Winnie Majani? Sharula mu area hanu? Abola asante khukasi ya mwakhola khuye, mwanza muyanza asinjira khandi mushikuri, numuhenza mutsimoni mukhamuleshi ta. Shikali ndio? Ambere hanu tsielefu 2, mbe madamu abola pole. Shikali ndio? Shindukha shinzia mumanyishi tawe. Inyanga yindi nikhuchipe mang'ana tsisa tsiwere mwika. Ndi niwe na mang'ana.
Asante.
Waombolezaji, Assistant Chief, mirembe bosi. Ya, mimi nawakilisha Mheshimiwa Charles Gimose. Tulikuwa na yeye jana kwa Madam Florence na tukatoa rambirambi zetu, ila nilikuwa tu na jambo moja lile ambalo nilikuwa nataka pia kupasha ujumbe wake. Mambo ya CDF pia madam ameongea. I'm also his representative on CDF. Mambo ya ofisi zitajengwa, only that ameweka nguvu kwanza kwa mambo ya masomo, kwa maana alipata shule zikiwa kwa hali mbaya. Lastly, nitaambia my area MCA, hii barabara mheshimiwa amesema atalima mwezi wa 11. He has been doing it. Hii barabara kutoka hapo chini kwenda kupita hapa kwenda pale Chamagoti. Hii barabara ni ya county government, lakini since 2013, hata wakati wa Beru na pia wakati Muhiga alianza kuwa MCA, Mheshimiwa Gimose ndio amekuwa akifanya. Barabara ingine ambayo inatusumbua ni barabara ya kupita nyuma ya secondary kwenda kule Wengondo. So Muhiga, as a learned friend, You have really failed us as an MCA. Na tunaomba Mungu akimbize siku, tutakutana majaliwa. Kwa maana ni jambo la ajabu sana. Ni jambo la ajabu sana leo amepatikana kwa matanga, lakini haonekani kwa matanga. Si ni ukweli? Nyasaye abalinde, bananga Eric Dambi Nyimiri, tutapambana naye 20. Asante.
Asante, asante. Nimeona Bruce. Nimeona Bruce. Asante, karibu.
Mama Florence na familia yako wele khutsa musakhulu wewe khushetsana mirere Yesu mirembe mirembe khandi mimi najua saa imeenda sana bandu bachoti shikali ndio lakini mwana malome unajua mimi kwanza kabisa ni old boy wa Msuzu Primary School. Mwana asomi ya ndina president yo ndina uli asomi lusungu lulayi. President ulimbi chili president kama yuko karibu ako ya akikuja sawa sawa, president anakuja, nampatia shilingi 1000 akule vitabu mwana yazungumze lusungu anyanze sana. Shikali ndio president ube chap chap sawa sawa. President Itsanga. Kitu ya pili mimi nikikuja hello Lwambe ndi Itsanga president, congratulations, usome ube wakili uranga muyaye mulayi tia bidii amanda sita. Shindu sha kabiri Lwambe ndi tsanu Mungu alinipa fursa ya kupitia hapa Polytechnic yetu ya Mungabo. Bandu ba Nyasaye Polytechnic yayo lwambirireho nyoli bana bikhonya mu Polytechnic yomo miliango chatongokha koro chief wako hapa, chief waziri, chief isha maho, chief kuja, hiyo milango imevunjika, naona kama 2000 inaweza sort hiyo shida. Mwaza nuyanda tusabe miliango ejo bandu babule khuyikhonya mu Polytechnic. Sawa sawa, hiyo milango enda choma isikae namna hiyo. Shindu shilio bandu ba Nyasaye, Mheshimiwa Mwiga, bandu bakhuyanzira bandu mia bambira wambira bandu mia ndasaba winzira bandu bisha makho kazi, wamekupatia nafasi wafanyie kazi na khandi kholanga wa Polytechnic yako Mheshimiwa Mwiga unakha basari mwatsa nuyanza ulekha bana beru batsi weneyo ubekha basari mwatsa basominyetsa bana bakhokora mumalwa tawe tafadhali. Nimaritsanga bandu ba Nyasaye lwaliolo inda ndasinjira soko shebo MCA bandu bisha makhokho birulitsa khumunyikhi sana bamba tsikura, lakini kwa bahati mzuri ama mbaya twachera khutsamia amwika yabukula shikali ndio ndebasabanga lwitsa ulu manye mundu mudirichi yabola lukalukhira lukhola ndina lukhola ndina na niba lukhola ndionio munye bene mwalola indenu latsa bandu babola soko shisha makhokho nisha bandu banga babili yani shako irire unamala undi abukula unamala undi abukula. Mimi naomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, shindinda mundu tawe. Hawa watu wawili mmeona kazi yao, na kama kazi yao haikuwaridhisha mkapeleka mmoja nyumbani, tena mkapeleka mwingine, kwa bahati mzuri ama mzuri mkarudisha mwingine, mwatende sabanga yangu hamjaona. Mimi naomba kwa unyenyekevu mkubwa, bandu banje muungimire mukhono mundume, mimi niende niwafanyie kazi. Nolanza kuba MCA 2027 shindu shirangwa matsi matala ndabola bandu paka bang'we matsi matala. Polytechnic lanza kuba MCA Mheshimiwa Mwiga, for now uranza ni safari enayo Polytechnic ikuwe free, bana basome, watu wapate ujuzi, wajiendeleze kama jamii.
Ndola Nairobi khola ikasi ya mujengo wene. Lakini lwandola khu mtandao, nutsi mundu khuli Mumias andina, unapata bana barula mu Tiriki muno batsi mu polytechnic Mumias, batsi khusoma butswa. Na khutsa khuli anu, khuli ni bursary ya MCA, khuli na ya MP, khuli na ya governor. Bandu banje, ni wapi tunakosea? Mahali tunakosea ni uongozi. Mimi naomba munishike mkono, mumbe khandu akha, nzi bakhore ikasi, na hamutawahi tena regret. Sawa sawa? Nikenako Nyasaye abalinde. Mama, mbendule khumachiniro byendina, nere khulibeka okhu. Khali libeka lyalola, ninjendi khuni sadaka kidogo ya 5,000, makhwe khwikhulira khu mateni kaliyo, khukhunge. Kenako Nyasaye abalinde sana. Bruce Lumumba, MCA wenyu 2027, kenako Nyasaye abalinde.
Asante sana. Makachi.
Bandu beru mulembe. Mulembe khandi. Ise mundu andumiamo ni Elvas Poke, alitumana sadaka yake kwa familia. Ile kitu nataka nimwambie, yeye anasema anataka kiti ya MP hapa Hamisi, si ndio? Khumwika inzira khu kazi papa. Fanya kazi. Inze nimba khuliwe, nitafanya kazi. Bindu bikhubola khuli Bruce amolome makhuba ya ati relay. Si huyu akitoka sasa ni mwingine. Na Mwika, tengenezea watu barabara hapa. Enza khuli injerekha eyo, tengeneza. Inze khurumula vita tawe, lakini umbeze mukhono mulayi, si ndio? Asante.
Kwa heshima ya mwalimu.
Basi kanisa, kwa sababu saa imeisha, watu wameongea na masaa tumesikia, hatuwezi kurudia kwa maneno. Mimi nafanya na hii kaunti ya Vihiga kama liaison officer kwa ofisi ya Ottichilo. Nimesikia mheshimiwa, watu wanasema maneno ya maendeleo. Wewe ulisema utaleta taa Erusui, ukasema utalima shamba, utalima hiyo barabara ya Mzuzu. Na hiyo yote umeambia gavana, lakini ile kitu ambayo nataka niambie wamama, sisi hatutawahi tena kurudia Wanyore wakuje tena kwa kiti. Ile ambayo tumeona, tumechoka. Hakuna hapa kitu hapa Bunyore. Nyinyi Watiriki mukae, muchague kiongozi yenu. Asante. Nditsi ano ni tsisendi munye mwikhala mbwirwatsi mukhayuki tawe. Ni munye bakatukhana mukhusalise. Mbandi anu, mundu ndumi anu mbane mirembe cheche, akhandi mbane sadaka yeye. Bamulanga Mama Janet Ominde. Abo nindukha anu mbore madamu, madamu pole, nindio shibala shibetsanga. Ala mbore mbana anu singi tsietsie 3,000. Ne mushere mwenoyo yenya soko shubugavana. Shimuonga bulayi. Nyasaye amulinde.
James Makhaya, na heshima ya Madam Chief, sitaenda kwa mengi, nitoe rambirambi zangu kwa familia na mambo tutapanga kwa budget ya 2024-2025, mtaona kazi ambayo itafanyika. Mungu awabariki.